Kuwa wa kwanza kuhabarishwa saa 24 kwa kusubscribe Mkemia TV.
Wako wenzetu huko chini wanagombania kushuka daraja, wanagombania kwenda juu. Kwa hiyo sisi tuko stable pale juu. Kwa hivyo maana performance tuko vizuri, lakini pia tumecheza Confederation Cup Africa. Tumezifunga timu kubwa zote za Afrika, hata waliocheza fainali walitoka kwenye kundi letu na tumewafunga. Hata waliotutoa ndio waliocheza fainali. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba Simba imetolewa na timu ambayo ni bora tena kwa goli la away. Kwa hiyo kwa maana ya makombe, yes, hatujachukua, lakini kwa maana performance Simba tuko vizuri na tunaendelea kujenga timu yetu. Asante sana. Unajua mshika mawili mmoja humponyoka. Sisi Simba tulikuwa na malengo, tuliweka nguvu kubwa Afrika. Tuliweka nguvu kubwa Afrika kwa maana sasa tumeshachukua ubingwa mara 4 mfululizo, tunaona ni kitu cha kawaida. Sasa tunataka kwenda, na ni kawaida ya taasisi yoyote ambapo inahitaji kugrow wakati kila wakati. Kwa hiyo tuliweka nguvu kubwa kwenye michuano ya Afrika, tukiamini kwamba huko sasa ndio Simba inakotakiwa kuelekea. Lakini hakuna timu yoyote duniani ambayo inachukua ubingwa throughout muda wote, kwa sababu pale kuna wachezaji ambao umri unakwenda, wanapata majeruhi, wengine viwango vinashuka. Msisahau kwamba tumebadilisha makocha, nayo ni changamoto kwenye technical bench. Mwaka huu tumebadilisha makocha wawili, tulianza na Darosa, tukaja na huyu ambaye Pablo. Kwa hiyo unaweza kuona kila mmoja alikuja na falsafa yake, na tulianza huko nyuma na 7 kama unakumbuka. Kwa hiyo unapobadilisha technical bench pia kuna madhara yake, lakini sisi tulikuwa tunajua kama club kwamba tuko kwenye wakati mgumu, na bahati mbaya sana this time tumeanza na injury nyingi. Simba imesumbuliwa na injury nyingi. Tunacheza mechi 3 za ligi tayari tuna injury 7. Mpaka juzi tunacheza na mechi kule Mwanza, tuna wachezaji 8 wa kikosi cha kwanza wana injury. Kwa hiyo unaweza kuona kwa wanaojua mpira, akikosekana mchezaji mmoja tu kwenye club uwanjani ni tatizo. Kwa mfano niseme wale wenzetu, akosekane yule mfungaji wao, hali inakuwaje? Hali inakuwaje? Kwa hiyo niseme tu kwamba kama unapungukiwa wachezaji wa kikosi cha kwanza, wachezaji wa aina ile, kwa kweli uko kwenye trouble. Kwa hiyo niseme tu kwamba tulikuwa tunayajua, sisi ni viongozi wa mpira, tuna wajibu wa kuhakikisha kwamba tunajenga timu mpya, na tunafahamu kwamba timu yetu imepata mafanikio kwa muda mrefu, na wakati mwingine ikitokea hivyo wachezaji wanakuwa wanazoea mafanikio, wanaona mafanikio ni kitu cha kawaida, ile njaa, ile hunger ya kutafuta wakati mwingine inapungua, lakini pia parallel inakwenda na uwezo na umri wa wachezaji. Kwa hiyo sasa ni wakati wetu Simba kuhakikisha kwamba tuna overhaul team vizuri, tunasajili vizuri, tunasajili wachezaji ambao wana njaa ya mafanikio, ambao wanataka kujulikana, ambao wanataka kuja kucheza mpira. Kwa hivyo tutabaki na wachezaji kadhaa watakao kuwepo, lakini kuna wengine mikataba yao inakwisha, lakini kuna wengine kutokana na viwango vyao tutazungumza nao, tutawapa farewell. Hatuwezi kuwaacha wachezaji wetu vibaya. Wengine tutatafutia timu, wale ambao tutashindana nao tutatafuta namna kufanya. Lakini kwa kweli mimi nawapongeza wachezaji wetu, wamepambana kweli kweli, wamepita kwenye wakati mgumu haswa, wamekumbana na kwa mfano kapteni wangu Boko, majeruhi mwaka huu yamemsumbua sana, lakini kila anapopata nafuu kidogo anakuja kupambana. Juzi tu ameingia mechi 3, bahati mbaya ameumia tena. Hii ni wakati tu unapita. Akipata nafuu atakuja kuwa mchezaji kama ambavyo tumemzoea. Lakini otherwise mimi nawashukuru sana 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 technical bench na wachezaji wetu wamepambana kufikisha timu hapa ilipo. Sisi kama club, kama uongozi, kama board ambayo inasimamia management, tunataka watu waseme. Ni vizuri watu wakisema, kwa sababu ukisema tunasikia. Kwa hiyo kwanza mimi niseme kwamba tumemsikia mbunge Mheshimiwa Hamisi Kigwangalla, waziri wa zamani wa utalii kama sikosei, maliasili na utalii, ni mpenzi mkereketwa mkubwa wa klabu ya Simba. Tumesikia maoni yake, maoni yake ni mazuri sana, mawazo yake ni mazuri sana, na yeye ni mmoja ya watu wakati wa uwaziri wake tulimshirikisha katika mchakato wa mabadiliko, alishiriki kwa kiasi kikubwa, hata tulimwalika kwenye mikutano yetu, lakini anazo platform za kushauri. Mojawapo ana uwezo wa kunipigia mimi direct akanishauri, lakini pia pale jengoni pale bungeni tunaye mjumbe wa bodi Mheshimiwa Shangazi.
ambaye ni mwenyekiti wa tawi lile pia angeweza kufikisha ushauri wake pale. Lakini niseme kwamba tumemsikia na tunamshukuru kwa mawazo yake mazuri na kuyafanyia kazi. Tutaielekeza management kuchukua yale yote mazuri ambayo ameshauri, kwa sababu hauwezi kuwa mtu anasema alafu unayapuuza. Sisi ni viongozi, lazima tupokee ushauri. Labda tu platform aliyoitumia pengine inawezekana watu wakaiona sio sawa, lakini ndio aliyoichagua. Kama ambavyo kusema ni vizuri watu waseme, lakini wanasema nini na kwa wakati gani? Yaani kwa nini nao unasubiri mambo labda kama yanaonekana kama hayako sawa ndio unasema? Ni vizuri ukasema kabla hayaja kuwa hapo, ili tuchukue hatua za mapema. Ni kama unajua, wakati mwingine vitu vingine ni kama ugonjwa, ukiuacha muda mrefu unafanya nini? Unazidi. Kwa hiyo ni vizuri useme mapema, tujilinde na huo ugonjwa, tuvae barakoa ili tufanye nini? Tusipate ugonjwa. Kwa hiyo mimi namshukuru, lakini pia tumemsikia mzee wetu, mzee Aden Rage. Mzee Aden Rage kwanza ni mwanamichezo. Ni mtu ambaye amekaa kwenye mpira kwa muda mrefu sana, anafahamu vitu vingi, anafahamu taratibu, anafahamu sheria, anafahamu kila kitu. Mimi ni mzee wangu na tunazungumza mara nyingi. Nisijui kwa nini alikwenda huko wakati ana platform yake kwangu kuniweza kunishauri, lakini niseme kwamba tunapotaka kushauri basi tutumie kauli nzuri. Hizi kauli za wamekuja na mwenge, hizi sio kauli nzuri, kwa sababu kila mmoja hapa amezaliwa kwenye mkoa wake, tumekuja kwa namna tunavyojua, na hata yeye pengine alikuja na maandamano, hatuwezi kujua mzee wangu namtania, lakini yale aliyoyasema amemwambia mwenyekiti, rais, kwamba wajumbe aliowateua, kwa sababu hawa wengine wamechaguliwa na wanachama, hana uwezo nao. Hawa waliowateua, kama mwenye huyo mwekezaji ataona kwamba wajumbe hawajamsaidia, hayo ni maamuzi yake. Kwa hiyo lakini niseme all in all, sisi tunapokea ushauri wa mtu yoyote na mawazo yake tumeyapokea. Yale ambayo tunaona yanastahili kufanyiwa kazi yatafanyiwa kazi, yale ambayo tunaona kwamba haya kwa sasa hayana nafasi basi tutayaacha. Lakini pia labda kuna viongozi wawili wajumbe wa bodi wamekwenda kuzungumza kwenye media mbalimbali. Mi nadhani ni jambo la kuchukiza kidogo, kwa sababu wao wanayo platform ya kusema. Kwa hiyo wasichepuke, wabaki njia kuu. Ukiwa kiongozi halafu unakutoka kwenye board unakwenda kuzungumza hadharani kuilaumu klabu ambayo wewe unaiongoza, mi nadhani hiyo sio sawa sawa. Kwa hiyo sisi kama bodi tunazo taratibu zetu, tutakaa tutaangalia, tunazo kamati zetu za maadili, za nidhamu. Kama kuna makosa amefanya, basi hatutasita kuchukua hatua hiyo. Lakini niseme tu kwamba nitoe ombi kwa viongozi waliopo sasa, wanao nafasi ya kushauri, si lazima kwenye media. Milango yetu iko wazi, wakati wowote tuko tayari kupokea ushauri. Labda niseme hawa viongozi wawili